Unajua ndugu yangu mtukufu, yani haya ni maisha.
Kweli.
Unaona bwana, na maisha sisi watoto wa kiume.
Kweli.
Nimekuita hapa ili tupange pange jinsi gani tutapata hela. Unaona ndugu yangu?
Hilo wazo zuri sana.
Ehe. Wewe unajitegemea na mimi najitegemea. Lakini tukiunganisha mawazo yetu pamoja tunapata maisha. Mfano sasa hivi kuna changamoto ya maji.
Tumepata kitu.
Umeelewa eh?
Kweli.
Maji Dar es Salaam imekuwa shida. Si Lowassa si kafeli wapi? Si Lowassa si Dawasco si wamefeli wapi?
Dawasi.
Unaona bwana.
Kweli.
Ikiwezekana kama vipi watutolee maji ziwa Victoria watusambazie Dar es Salaam.
Kweli.
Sasa ni moja ya fursa mwanawane hiyo.
Kweli.
Unaona bwana, au sio baba? Haya, tunafanyaje?
Kweli fursa.
Labda wewe katika mawazo yako tunafanyaje tupate hela? Mimi ndo nishaanzia kwenye fursa ya maji hiyo. Na wewe tunafanyaje? Wewe kwa mchango wako tufanyeje? Bwana, bora kupata mtu wa ajabu kutoka na jinsi ulivyo hivyo tunapata maisha ehe.
Hapo kwa sasa, yaani kwa jinsi nilivyo mimi hapa. Hapa tunaweza tukabuni kitu labda hata cha uganga nini.
Kwenye uganga hapo.
Kwenye uganga unaona. Tukaile tunafanya mambo ya uganga uganga ili
Kweli na Watanzania wanaweza wakaamini. Sasa wewe jinsi ulivyo unakuweka kama vile mtabiri.
kama mtabiri.
Ehe. Mimi mganga wa kawaida kama Zindiko. Umeona wewe ndo mtabiri, ndo kila kitu hiyo.
Mimi ndo kila kitu.
Mwanangu utapiga hela. Ah, yes.
Tunapiga hela.
Wewe mtu mfupi kumbe una mambo mengi.
Unaionaje hiyo hapo?
Hii imetulia hiyo. Hiyo bonge la plani hilo.
Imetulia. Imekaa.
Tunatafuta kilinge sehemu safi. Mwambie jamani mganga bora yuko hapa. Mganga mwenye kutabiri matatizo yako. Na mimi napiga debe hiyo.
Kweli.
Unaona hiyo? Baba, hiyo imetulia hiyo.
Mimi nitakuwa mtabiri sasa.
Wewe ndo mtabiri. Ah. Na jinsi ulivyo tunapiga hela.
Hela tunapiga.
Tunapiga hela hiyo.
Tunapiga hela.
Hiyo. Hiyo bonge la hela hilo. Kwa sababu tukiangalia kwenye mradi wa maji, maji ni fursa sasa hivi Dar es Salaam. Na tukiuza maji, popote tunapopata maji, tukiuza maisha mazuri.
Maisha.
Na hiyo plani yako umesema kwamba tujihusishe na uganga wa kienyeji, yani mawichi doctor. Hiyo ndio bonge la plani.
Hiyo ndio yenyewe. Sababu watu wanapitia magumu.
Yeah, oh baby. Baby nangu, bonge la plani hilo.
Kweli.
Yeah, watapitia magumu kweli. Na watu watabiri jamani, mimi mtabiri mganga kutoka Lubumbashi, Kongo.
Nini?
Jifanye kutoka Kongo hiyo.
Kongo.
Watu wataingia mkenge. Tutapiga hela mwana wane mpaka tufe.
Lazima tupige.
Baba, hiyo tuanze hiyo kazi.
Twende sasa hivi tukaianzishe.
Kwenye uganga ndo wenyewe.
Kwenye uganga ndio sasa hivi tuianzishe hii.
Baba, tuchage lulu. Tuchage.
Hii leo leo.
Tuchage. Tuchage. Yeah.
Leo leo.
Leo leo. Mwanangu, hiyo plani hiyo mimi nimekuaminia wewe, bora kupata.
Hii ndio yenyewe.
Mtu ajabu na maplani mengi. Twende mwana wane. Uko vizuri.
Mke wangu, maisha yameshakuwa magumu sana kama unafahamu.
Wewe ndio umeona leo hiyo.
Bila kujiongeza hatuwezi tukatoboa. Linakuja hili, linakuja hili, linamaliza hili, linakuja hili, linaisha hili, linakuja hili. Sasa limekuja tatizo la maji.
Hapo ndo pakali hapo. Yaani hili tatizo limekuwa tatizo tena, sio tatizo dogo, tatizo kubwa. Dawa siku sijui hawaoni, sijui ndo kweli, maji shida, sijui ndo kitu gani. Mimi hata sielewi mume wangu.
Sasa sisi tumekuwa ngamia, maji tutatoa wapi? Bila kujiongeza katika mambo kama haya, lazima tutafute ufumbuzi wa kila tatizo. Kuachana maji, bado upande wangu mimi masuala ya kazi. Mimi na bosi wangu, sio bosi wangu tu huyu wa sasa. Toka nianze kufanya kazi, kila ninapopata kazi mimi huwa na mabifu na mabosi. Mabosi mimi wananichukia, hata mishahara sipati kwa wakati. Hilo pia ni tatizo.
Yaani mume wangu kwa kunipanga. Umeona mwisho wa mwezi unafika unaanza kunipanga panga. Mimi nataka hela. Sawa? Maswala kuniambia si bosi wako si kafanya nini, kafanya nini? Tuseme njia zote za kutumia wewe bosi wako muelewane wewe uzijui. Eh?
Kiwango bwana. Unajua sisi tunafahamu kwamba ukiwa na mwanamke basi utakuwa utapata mawazo mapana. Yaani ninapokushirikisha jambo nategemea nipate mawazo kutoka kwako. Je, tunafanyaje ili kuondokana na haya maswala? Ukame ushaingia sasa hivi wa maji. Mimi matatizo kazini sina yani sielewani na mabosi wangu. Na masuala ya kazi na mpango mzima napata pesa kwa ajili ya maendeleo. Mimi nitatoa wapi? Kama unajua mimi na mabifu na bosi kila siku sijapata mshahara mpaka hivi sasa.
Yaani mume wangu, wewe ulipokuwa na shida, mimi shida yangu moja tu. Mimi shida yangu nataka ule upato ule. Mimi ndo niweke kipaumbele. Yaani sasa hivi tunagombania pale wa kuwekwa pale kuna wa kushika zile hela nani? Na mimi ndo nataka sasa hivi lile sanduku nilishikilie mimi. Si unanielewa?
Uwe kijumbe, kijumbe.
Niwe kijumbe mimi. Hela zile niwe nakaa nazo mimi hapa nyumbani, hata kama tuna matatizo yetu madogo madogo tuweze kuyamaliza.
Ndio. Lakini mimi najua mke wangu, katika maisha siku hizi kuna watu wanafanikiwa kwa kutumia njia fulani fulani. Bila kutumia hizo njia, mke wangu huwezi kufanikiwa hata siku moja.
Sasa
Hao naona kuna namna ambayo wanaitumia ndio maana wanafanikiwa katika maisha yao. Lazima tujiongeze.
unajua mume wangu wewe, wewe kuna kitu unakichokonoa. Mimi nishakuelewa. Unafikiri? Nishakuelewa. Yaani wewe unanichota mimi akili. Baadaye useme mimi nakuloga.
Ndio. Sasa kumenda kwingine. Baada ya kuloga maana ndio sija kuelewa vizuri.
Yaani kuambia kwamba mimi anda shogangu fulani namjua mganga fulani, ngoja twende, alafu baadaye tena uje unigeuke. Kumbe ndio kazi yenu. Mnaenda kwa waganga mnatuloga, si ndio unachotaka kuniambia mimi, si ndio?
Yangu bwana.
Hauna unachokiongea unamaanisha.
Wale njia walikuwa umeipita pita, lakini huko ndio ulikuwa nakuja. Nilikuwa nataka nizungumze swala hilo hilo. Ndio maana nakwambia kuna namna watu jinsi wanafanikiwa bila kutumia watu wanapiga piga swala manini hao wanapiga piga vimbao, lakini kwa mazingira huwezi ukafanikiwa. Sasa tatizo tunapata wapi? Maana maganga siku hizi hawaeleweki.
Ai.
Matangazo mengi sana yakuta, oh, nguvu za kiume, nguvu za kike, sio nini nini, mambo mengi.
Nisikilize.
Sasa tunampata wapi mganga ambaye wa kuweza kusolve hata tupate maji kazini mambo yaende vizuri, mke wangu huwe kijumbe. Tunampata wapi mganga? Mke wangu mimi nakuamini wewe mama mipango.
Waganga wapo mume wangu. Hasa ukimtaka hata leo hii, hata saa hizi ukisema twende na tunaenda.
Twende. Sio kama twende. Mimi niko vizuri.
Subiri, subiri kwanza. Tuelewane kabisa. Mimi kikubwa nachotaka nikifika kwa mganga nimwambie masuala ya maji.
Ndio.
Ikiwezekana atufanyie mpango bomba letu sisi tu ndio litoe maji. Huu mtaa wote uzime hivyo hivyo kama maji hapo hayatoki.
Kwa na akili sana.
Sisi tuwe tunapiga hela mume wangu.
Kwa darasa Dar es Salaam nzima maji atoka kwetu hapa, au sio bwana?
Wao wanakuja kuchota kwetu.
Kingugi hapa Kilungule, au sio? Mke wangu nimekuelewa. Sasa kama nilivyosema kwamba tumezungumza swala lazima tufanikishe hivi sasa, watu tusipoteze muda, twende kwa unapojua lakini.
Umeona? Kwa hiyo mume wangu ndo tunaenda.
Twende, mimi niko vizuri, pochi lipo.
Maana usije ukasema mimi nakuloga.
Pochi lipo, ile mambo yapo. Unajua waganga wanapenda mazingira. Na mazingira yapo, twende.
Usije ukasema mimi nakuloga.
Sio niseme unaloga wapi, twende bwana. Tunaloga mke wangu, wewe unanipenda tunaloga sisi.
Wanamume anapenda ushirikina la sana.
Wewe mimi sio mshirikina. Hapo mke wangu unaloga. Mimi mshirikina tena.
Hamna.
Mimi kusoma maneno mimi mshirikina.
Bana basi mume wangu yaishi.
Unavuka mipaka unajua mimi mmeo unajua.
Sawa.
Kwa mimi utaniuzi. Twende.
Subiri basi. Unaenda kama unapajua.
Subiri wapi unapoteza muda, unapoteza muda. Ndio kuongea jambo tu kwa haraka.
Umesikia jamaa yangu, bora kupata. Bora kupata kama tulivyopandana. Kama tulivyopatana kwamba tutafute mchongo wa kutafuta hela.
Kweli.
Na huu ndio mchongo wa kutafuta hela. Inabidi hapa tugangamale. Hela ziji hivi hivi.
Sawa.
Hela zinatafutwa kwenye mazingira magumu, bora kupata. Ye, ubebe nango. Hii plani kama tukiipania vizuri inatupa maisha hii.
Kweli tunatoboa.
Kwa sababu Watanzania wengi sana wanapenda kuongopewa ongopewa. Unaona bwana, ukimuongopea ongopea kidogo akiwa na imani, sisi tunafanikiwa naye anafanikiwa.
Ndio.
Kwa hiyo sisi imani yetu kwamba yeye atafanikiwa. Kwa hiyo la msingi hapa sisi ni kupanga panga mipango yetu.
Kweli.
Ehe, waje wateja na wakija wateja wabane kweli kweli. Wewe ndio kama ulivyosema, wewe ndio msemaji mkuu, wewe ndio unatabiri.
Sawa.
Akija ukija hapa bwana, mtabiri ndio bwana mkubwa unamuona hapo. Ehe, mtabiri. Kwa hiyo ndio unatabiria, akija hapo kimcheki bwana, kuna 1 2 3, 1 2 3, afu unapiga bei. Tupate hela, sawa baba?
Sawa.
Habari ndio hiyo. Haya, tuanze kazi. Okay, kiroboto, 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 kageuka funza, kiroboto we kiroboto. Ona malizia. Kageuka funza, kiroboto we kiroboto.
Kageuka funza.
Mama kiroboto we kiroboto.
Kageuka funza.
Kiroboto ma kiroboto we kiroboto.
Kageuka funza.
Kibinti binti. Kiroboto kageuka funza, kiroboto.
Kageuka funza.
Kiroboto.
Kageuka funza.
Kiroboto.
Kageuka funza.
Kiroboto.
Kageuka funza.
We kiroboto.
Kageuka funza.
Ehe, kiroboto sometimes na kinageuka funza. Kisha ingia kwenye mguu ama kwenye mkono sehemu yote yenye nyama, kiroboto kinageuka funza. Sasa sisi hapa ni viroboto.
Kweli.
Lakini baadaye tunageuka nini?
Funza.
Funza. Tunagegedua tu. Sawa baba?
Kweli.
Haya maisha, tungoje maisha yetu. Haya basi wateja popote mlipo. Kama mnanusanusa mnajua waganga wako hapa.
Ni waganga wa ukweli, uganga original, uganga automatically. Niko na bwana mkubwa hapo, namuita bora kupata au muite mtu wa ajabu. Mtu wa ajabu huyo ana dawa nyingi sana, anaweza akatabiri kitu chochote kile ulipo, au sio bwana mkubwa?
Kweli.
Hiyo sasa. Unaona bwana, kuna mtu wa ajabu anatabiri. Tena anatabiri mambo yako yote yanayokukuta katika maisha yako. Popote ulipo, ukija hapa unapata la duniani kama kawaida. Welcome please, welcome. Tafadhali.
Mbona kama Morogoro?
Mume wangu wewe acha tu.
Yaani mpaka magoti huku nahisi kama kuna ufinyazi. Hapo ngoja samahani, ngoja nikuulize kwanza, ngoja nikuulize. Huku mkujuaje?
Ah, ndio mambo haya mimi nilikuwa siyataki hayo.
Nani watu wewe niambie, huku mkujuaje?
Wasi mimi si ndio maana nikakwambia basi tusiende kwa mganga.
Inakuwa ni tabia yako. Maana unanyosha njia wala hata upepesuke wala hata upotee.
Nimepasahau turudi.
Ndio maana najisikia vibaya mimi siku hizi.
Turudi nimepasahau.
Haya, wapi wapi?
Turudi nyumbani nimepasahau.
Bwana basi masaba twende bwana.
Ah, mimi mambo hayo sitaki.
Ah, twende.
Tunapoenda huku usiniambie kama mimi nakuloga.
Ah, twende twende, kumbuka twende twende.
Ndio huku.
Twende bwana. Mambo gani matakatiba? Ah.
Eti kiroboto we kiroboto.
Kageuka funza.
Kiroboto, kiroboto. We kiroboto we kiroboto.
Kageuka funza. Kageuka funza.
We kiroboto we kiroboto.
Kageuka funza.
We kiroboto we kiroboto.
Kageuka funza. Kiroboto we kiroboto.
Kiroboto. Eti kageuka funza.
Kiroboto we kiroboto.
Odi.
Kageuka funza.
Kiroboto we kiroboto.
Kageuka funza.
Odi.
Kiroboto we kiroboto.
Kageuka funza. Vipi? Kuna watu wanakuja, kuna wateja.
Odi.
Piteni hapa kiroboto kageuka funza. Mama wewe karibu kae hapa, karibu na mzimu. Njoo karibu na mzimu utakweli.
Wapi?
Kaa pita hapa, pita hapa, pita hapa. Pita mama, usiogope. Bwana mkubwa karibu na hapo. Baba, karibu. Usiogope baba. Huyo baba ndio mtaalamu. Huyo ndio mtaalamu wanamuita mtu wa ajabu. Huyo ndo anaangalia maajabu yote wa Tanzania ya binadamu. Kwa hiyo hapa nyinyi sipate shida sana kujizungumzia zaidi, lakini huyo baba anajua kila kitu huyo.
Ah.
Mtaalamu kutoka Kongo Lubumbashi. Mtu wa ajabu.
Mzee wangu, hapa umenishangaza kidogo.
Ndio.
Kwamba kwa hiyo hapa sisi tumekuja tusiongee mshaje matatizo yetu.
Yaani nyinyi msiongee matatizo yenu yote ya kwenu. Yashajulikana tayari matatizo yenu, kwa hiyo baba anajua kila kitu.
Acha wewe.
Ukisikia mtu wa ajabu ndio huyu mtu wa ajabu. Yeah.
Hata mimi naona ajabu kweli.
Haya mtaalamu, mtu wa ajabu, kama ulivyosema kwamba kiroboto kimegeuka funza, na sasa hivi ndio kiroboto kishageuka funza. Hebu watabiri kwanza, tuanzie kwa huyu mama.
Karibuni jamani.
Asante asante asante.
Karibuni.
Anza kwa huyu mama shida zake, kwa sababu mama ndio first. Alafu malizie kwa huyo baba.
Ah, huyu mama anaonekana na shida. Shida yake. Ila kwa kwake yeye inaonekana ni kubwa.
Ndio.
Ila kwangu mimi ni ndogo sana.
Umesikia kazi?
Naomba unisaidie baba.
Ni ndogo sana.
Huyo ndo mtu wa ajabu bana.
Shida yake nishaijua.
Ni asikia kazi sasa hapo.
Huyu mama anataka awe kijumbe.
Kama sio utasema sio.
Mume wangu.
Bwana ni umomo kweli?
Tawile, tawile.
Asante mzee wangu.
Ni umomo.
Hapo ndio hajakosea.
Umeamini kwamba mama huyu baba huyu ni hatari.
Tawile.
Bwana kweli.
Kingine kwa huyu mama labda umwangalie au ndio hilo tu, muangalie kwanza lingine. Mtazame vizuri.
Anataka awe kijumbe.
Awe kijumbe. Kingine.
Shida nyingine inaonekana anataka maji.
Umeona kazi hiyo?
Yaani hayo maji yatoke nyumbani kwetu tu.
Umeona? Ni umomo.
Mganga.
Na maji kweli ndugu zangu, maji Tanzania sasa hivi Dar es Salaam maji yamekuwa mtihani. Si wamefeli wapi Dawasco sijui.
Sijui.
Jamani hawa Dawasco wamefeli wapi?
Utakuja kwa baba.
Sawa sawa.
Ndio.
Huyu baba bwana anaonekana na matatizo kazini.
Aha. Eti baba kweli haya nasema?
Mzee yani mzee.
Anakuwa na bifu na mabosi.
Tawile,
Umeona kazi hiyo sasa?
Ewa ewa.
tawile, tawile baba.
Yaani kama ulikuwa na darubini umenimulika umeona matatizo yangu. Umo umo mganga.
Anaonekana akipata kazi anaweka na bifu na mabosi.
Umeona hiyo?
Kabisa kabisa mzee wangu, kabisa kabisa.
Umeona? Umeona eh? Sasa.
Kwa matatizo yao yanatatulika.
Asante, asante baba.
Au sio?
Kwa hiyo tutapata maji na matatizo ya kazini yote yataisha.
Sawa.
Vyote mtapata.
Oh, Mwenyezi Mungu ashukuriwe sana.
Kwa hiyo eti baba, kwa hiyo maji yatatoka nyumbani kwetu sisi.
Yaani mkitoka hapa mkipona dawa tu pale kwenu maji yanatoka. Mkifika mkifungua bomba, si mna bomba nyewe pale? Bomba mnalo.
Ndio.
Au unatumia maji ya kisima?
Tuna bomba.
Wiki ya pili maji hayatoki mzee wangu, wiki ya pili.
Basi leo atatoka.
Hao ni Dawasco.
Tena yatatoka kwenu tu basi.
Dawasco, Dawasco.
Oda kwao.
Atatoka kwenu tu.
Hii ndio nilikuwa nataka mimi hivyo tu.
Kwenu tu.
Alafu watu wengine waje kuchota kwetu.
Tuwauzie maji, tuwauzie tupate hela.
Watakuwa wanakuja kununua kwenu.
Sawa.
Kwa hiyo hapo nyinyi mtapiga hela msimu huu.
Mtakuwa matajiri.
Hiyo fursa hiyo ujue.
Kabisa.
Hiyo fursa hiyo.
Dawasa na hisi watapata wivu, wataamua kutoa maji kote. Maana ukiona maji yanatoka kwetu, watafungia maji Dar es Salaam nzima.
Hamna si
Hamna, kule tutazidi
Hawawezi we.
wanafunga.
kuloga, sehemu zingine tutazidi kuloga.
Umeona sasa?
Tutawapa dawa ya kuloga.
Sasa je, yaani sehemu nyingine
Sawa.
Yatatoka kwenu tu.
maji itakuwa sitoki sehemu nyingine, maji kwenu tu pekee yenu. Haya baba, sasa basi ngoja waambie kiwango, waambie kiwango cha pesa.
Sasa kwa nyie tatizo lenu linaonekana ni kubwa kidogo.
Kwa sababu wanapiga maji. Kwa sababu wanapiga maji.
Kwa hiyo itabidi wewe utoe 10,000 na huyu atoe 10,000. Jumla inakuwa 20,000.
Sasa baba, hiyo hela sio ndogo hiyo. Unajua maji watapiga hela kwenye maji hawa.
Baba.
Baba, hiyo hela unavyoiangalia wapige walete.
Wakishapiga mshindo itabidi watuletee na sisi.
Mzee wangu, tuonee huruma mzee wangu.
Wataleta.
Wakifanikiwa eh. Umesikia, lakini mkifanikiwa tukumbuke tena.
Wakifanikiwa wataleta mshindo.
Sawa.
Msijali, msijali. Yaani msijali mzee wangu.
Mtapiga hela fursa ya maji Dar es Salaam, maji shida, mtapiga hela hiyo.
Ndio.
Oh.
Hii tatizo dogo.
Wafungie dawa yao.
Oh, sawa basi baba. Okay basi. Haina shida. Mbona wafungie hela? Na sio kutaka nataka dagaa vile.
Alafu dawa ya nyota vipi? Nyota, kusafisha nyota.
Yaani ndio kila kitu.
Kila kitu.
Aiwa.
Umeona hii?
Sasa masharti yake.
Hii dawa inaitwa boka boka bweza kwa yago. Kitaalamu za boka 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 bweza kwa yago.
Kwa
Yaani unanyang'anya lakini hela zinakuja kwenu nyie. Ana msimu wa maji mbona mmepiga hela huu?
Mama, mama, naomba nisikilize masharti.
Bela.
Sasa bana.
Haina shida.
Hii dawa itabidi uigawe pale mnapokutania kwenye vikoba, unabidi ukachimbie pale.
Baba, hii hapo hapo.
Nyingine ukachimbie pale chini ya bomba. Hayo ndo masharti tu.
Sasa hii dawa hii kama nilivyokuambia
Na wewe bwana mkubwa
Ndio, ndio, ndio.
ndio uchimbia, sawa eh?
inabidi ukachimbie pale ofisini unapoingilia kwa bosi wako.
Alafu sasa hii hapa
Bosi wangu ofisini.
Ofisini.
Sawa. Hapa kuna tailizi pale.
Inabidi ukachimbie pale. Inabidi ubandue taili moja ili uchimbie pale.
Unasikia bwana nani?
Nitajitahidi sababu na shida, nitajitahidi.
Jitahidi.
Unasikia kuna mizizi hapa. Hii mizizi ndio original. Wewe bwana mkubwa ndio zako makubwa sana, unagombana na bosi wako bwana mkubwa amesema.
Ndio.
Hii mizizi hii baba uiangalie sana hii. Huyo ndo mtaalamu bwana huyo.
Lakini mimi naona kweli ni watu mataalamu kwa kuwa mmeangalia matatizo yetu mpaka mmeyajua.
Ukiwa unaongea na bosi itabidi utafune.
Ndio.
Na wewe ukienda pale unabidi uongee na wenzio ukiwa unatafuna pale
Huo mzizi kama nimekwambia.
Sawa.
ili upate kazi ya kijumbe.
Hii mzizi wako hapo.
Sawa.
Kwa hiyo nikitafuna na meza au nafanyaje?
Utakuwa unatafuna kama bigiji.
Unatafuna tu, unatema mate.
Okay.
Alafu unaongea na bosi wako vizuri.
Okay, asante, asante, asante.
Maneno yanatoka matamu. Nyingine kidogo utaweka kwenye maji, mzizi mmoja utaweka kwenye maji kutoka siku 7, sawa eh?
Okay. Asante, asante, asante.
Mama naye mzizi wako wewe wa kwenye kitu pale unapata pale kidogo na magomagome ya juu kidogo.
Ndio. Okay. Inaitwa nini hiyo?
Hii inaitwa boka boka bweza kwa yago.
Bota bota gwiza kwa yago.
Au ukipenda umbuite mkuyati.
Mkuyati.
Huyu mkuyati huyu ni hatari huyu.
Okay.
Mama hapa ushafika.
Haya, sawa.
Shida zimeisha.
Okay.
Haya babangu,
Shida
Wewe wana
asante.
zimeisha kabisa.
niwamalizie baba. Wana nimalizie huyu mama hii.
Sawa. Ilikuwa shilingi ngapi vile?
20,000.
Hii mama hii. Ukishaoga hii maji mengine unamwagia mwagia kwenye kamsingi, sawa eh?
Nyekundu nyekundu hizo.
Sasa unacheka nini sasa na wewe?
Unatupa hapo.
Nimefurahi tu unajua.
Waga tupokei, unazitupa hapo.
Ai, ndo dawa zetu za baraka hizo.
Sawa. Sawa.
Ina maana hata baba akikusaliti unapokwenda sehemu nyingine upati shida.
Malizie masharti ya
Utakwenda.
Sawa.
mwisho.
Haya, masharti ya mwisho jamani, mkitoka hapa msigeuke nyuma, moja kwa moja mpaka majumbani mwenu.
Haya.
Ila leo maji mtapata pale.
Haya.
Mkifika tu jaribuni kufungua bomba.
Haya, asante.
Sawa
Asante.
Kwa hiyo tunaweza tukaondoka.
eh? Hapa tena karibuni tena.
Haya, asanteni sana.
Msiangalie nyuma.
Wataalamu, mambo yakiwa mazuri, tutarudisha fadhila.
Oga kila bote we kila bote.
Seti la nyongeza.
Ndio.
Kageuka Mungu.
Usisalimiane na watu njiani.
Sawa.
Asante, asante, asante.
Asante.
Angu kila bote we kila bote. Kila bote kageuka ponza kila bote we kila bote.
Kageuka funza.
We kila bote we kila bote.
Kageuka funza.
We kila bote we kila bote.
Kageuka funza. Kageuka funza.
We kila bote we kila bote.
Kageuka funza kiroboto we kiroboto.
Ila kwa kweli sasa baba, Maisha mazuri. Umeona kazi hiyo? Umeona plani hiyo?
Kweli.
Tumepata mihela kwa raha zetu.
Hebu lete kwanza hizi hela.
Tugawane.
Sasa hizi hela mimi naenda kuchukua dawa.
Hata tutakula nini leo?
Hapa tunaongeza dawa. Masuala ya kukula nini hapa? Hela zinatafuta, tunatafuta zingine.
Sio nipe japo hata 10,000 basi.
10,000 ni tunaongeza dawa hapa sawa. Wewe ulikuwa umekaa hapa pembeni umetulia tu unachonga chonga. Mimi ndo nimetabiri mambo yote hapa. Unaona? Kwa hiyo hapa hela ni ya kwangu hii.
Yeah.
Mimi ndo nimetabiri kila kitu hapa ujue.
Bora kupata wewe bwana mkubwa wewe, hiyo sasa dhuluma, hiyo sasa dhuluma hiyo.
Unaona? Hii sio dhuluma, hii naenda kuongeza dawa hii.
Wewe hii dhuluma hiyo sasa.
Hii hela ni ya kwangu, naenda kuongeza dawa, sawa?
Oh no. Sasa nenda kuongeza na mimi nitakula nini sasa?
Utakula nini upate hata shilingi 5 hapa.
Ni wewe dhuluma wewe.
Na ukinifuata na kupiga ngumi mchomoko.
Mama yangu. Ngumi mchomoko tena. Wewe baba wewe, sasa ngumi mchomoko hiyo vipi sasa? Unipe hata shilingi 5,000.
Utapigwa ngumi mchomoko, naomba utulie. Sawa?
Mama yangu, kufanya madili na watu wa design hii dhuluma hawa. Utashinda na njaa kila siku. He bwana, watu wafupi hao dhuluma si katokea wapi huyo? Kalipa mchongo mwenyewe tuwapige mchongo wa uganga tupate hela. Hela yote kachukua yeye. Ili wewe utapata dhambi wewe.